Hivi ndivyo Mungu anavyosema. Mungu ananionyesha mafuriko yaliyo na pofu ikiwa imefunika Kenya. Mafuriko yaliyo na pofu yaliyofunika Kenya. Like right now nchi yetu inakaa kama ina mafuriko, lakini si mafuriko ya maji, ni mafuriko kama pofu. Pofu kama ile tu ya maji ama kama ile inatoka kwa siwa, lakini imefunika Kenya because I've seen the Mount Kenya ambaye ndio mlima mrefu sasa, ikiwa kileleni kabisa kuna pofu hilo. Na nimeona angel of the Lord akiwa amesimama mbele za Mungu anauliza, who will save Kenya? Then malaika mwingine ametokea amesema, send me, send me, na ameachiliwa. That angel aliyesema send me ameachiliwa, akaambiwa go and save Kenya. Then ameshuka amesimama in the top of the hill of Mount Kenya. Mount Kenya is not mountain of Kikuyu or Merians or Embians or Kambans. It is our mountain as a nation of Kenya. Na huyo malaika amesimama on the top of that hill, mountain of Mount Kenya. Then amepuliza. Nimeweza kuona hiyo pofu yote ikiyeyuka, ikiyeyuka, ikiyeyuka kabisa, kabisa, imeyeyuka kabisa, kabisa, kabisa.
Yes. Yes.
Na jua ikachomosha very bright sun.
Yes.
Then vile imeyeyuka hivi sun ikaichoma na ikaisha.
Amen.
Then nimeweza kuona green, that is nyasi, kijani kibichi kabisa, green. Then nikaona watu wote wametulia na nikaona kumekuwa na utulivu. Then mambo imechange.
Yes.
Huu msukosuko mnaona iko na rais na makamo yake. Mungu ametuma malaika I switch off.
Amen.
What I can say for now as a prophet,
Yes.
let's Kindiki ashikilie hii kiti yake ya Interior Cabinet
Yes.
mpaka Mungu aseme.
Amen.
Lakini kwa sasa Kenya nimeona ikiremain na ikiendelea tena.
Amen.
Leo ni siku ya mashujaa.
Yes.
Na maeneo mengi watu wameenda kusikiza. Sisi tumekuja kusikia shujaa wa msalaba.
Amen. Amen.
Na sasa shujaa wa msalaba amenena.
Yes. Amen.
Kenya will be safe.
Amen.
Kenya for Jesus.
Amen.
Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, acha nikuabudu ewe Mungu.